Msiabudu sanamu
Msiabudu sanamu.
kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze.
Endelea. Aha. Naam. Endelea.
Wala msifanye uasherati
Msifanye uasherati
kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 25,000.
Aha. Naam.
Wala tusimjaribu Bwana
Tusimjaribu Bwana
kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka.
Naam. Aha, endelea.
Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika,
Msinung'unike kama wengine wao Naam.
walivyonung'unika, wakaharibiwa na muharabu. Basi mambo hayo yaliyopata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa ili kutuonya sisi
Naam. Yameandikwa ili kutuonya sisi
tuliofikiliwa na miisho ya zamani,
tuliofikiriwa na miisho ya ya zamani.
ya zamani.
12 inasemaje?
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
Anayejidhania kuwa amesimama aangalie asianguke. Asante. Twende Waebrania 3.
Waebrania
3.
Kitabu kile cha Waebrania 3 3 ngapi?
Hebu tusome mwisho mwisho wa Waebrania 3. Hebu ngoja nifike pale.
Ama ni 4:9. Inasema hivi: maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia?
Naam. Naam.
Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa?
Naam.
Tena ni akina nani aliyochukizwa nao miaka 40?
Aha.
Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa?
Mizoga yao ilianguka katika jangwa.
Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake?
Endelea. Aha. Mungu akaapa kwamba hawataingia katika raha yake, ilhali kupitia kwa Ibrahimu alikuwa ameahidi kwamba atawapa pumziko, wataingia katika raha yake. Aha.
Ila wale walioasi.
Naam.
Basi tuone ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Tunaona ya kuwa kwa sababu ya kutokuamini kwao hawakuweza kuingia Kanaani, wote wakaanguka jangwani, mizoga yao, isipokuwa wawili kati yao, Joshua na Caleb. Sasa Mungu anatuahidi pumziko. Pumziko anatuahidi iwapo, hebu soma sura ya 4 kitabu hicho mstari wa 9 hadi 11.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu,
Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake
Aliyeingia katika raha yake
amestarehe mwenyewe katika kazi yake,
amestarehe mwenyewe katika kazi yake,
kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake.
Naam.
Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile,
Tufanye bidii kuingia katika raha ile,
ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Aha, wa kuasi. Kuingia kwenye pumziko lake Mwenyezi Mungu, kuingia kwenye, anataja Sabato hapo, kuingia kwenye raha yake Mwenyezi Mungu kuko na masharti, na masharti ni kwamba tuchukie dhambi, tusiwe waasi, na tukifanya hivyo Yesu anatuahidi atatupa pumziko. Na wapendwa, tusiwe kama Wayahudi wa kale. Leo hii hata ninapozungumza, Wayahudi bado wanaendelea kutoza kafara ambayo ilikuwa inamlenga Yesu Kristo siku aliposulubishwa msalabani. Tunaambiwa, Biblia inasema kondoo ambaye ilistahili kuchinjwa, kisu ilianguka kutoka kwa mkono wa kuhani mkuu na kondoo akatoroka, kumaanisha yale yalikuwa yanalengwa na kutoza kafara kule yalikuwa yametimilika na kufa kwa Yesu Kristo msalabani.
Sasa ni jambo la kustaajabisha sana kwamba miaka 2000 tangu wakati huo bado Wayahudi wanaendelea kutoza kafara. Kwa sababu gani? Hawakuwa na imani, hawakuamini kwamba Yesu alikuwa Masihi. Sasa wao bado wanamtarajia Masihi. Masihi watakayempokea ni shetani akimuiga Kristo. Hivi majuzi hata nimesikia wana debate kwa parliament, ha? Kwa nini bunge lao, kama waziri mkuu anasema hataki Kristo ahubiriwe Israeli. Sasa unaona pahali mambo yamefika. Kutoamini kunaelekeza njia hiyo. Haya, nimezungumzia pumziko katika Kristo kama pumziko la kwanza na la muhimu zaidi. Pumziko la pili. Pumziko la pili ni pumziko la Sabato. Mwili huu Mungu ametuumba ili tuweze kufanya kazi zetu kwa bidii na kwa umakini kwa siku sita. Siku ya saba tangu uumbaji haijawahi badilika, wapendwa. Siku ya saba Mungu ameitenga kwa wanadamu wote waweze kupumzika. Hatustahili kufanya kazi zetu siku ya saba ambayo ni siku ya Sabato. Ni pumziko Mungu ametuahidi na ni pumziko la milele. Ni amri ya sehemu ya amri 10, amri ya 4 ambayo ndio itazua utata miaka kama 5-6 ijayo. Jambo hili litazua utata na wengi watamwaga damu kwa sababu ya jambo hili, kama jinsi ilivyokuwa hapo awali katika karne za giza. Hayo yataangaziwa katika kipindi cha unabii. Sasa ningependa tu kudhibitisha kwetu kwamba Sabato ni sehemu ya pumziko ambayo ni sehemu za sheria za afya ambayo Mungu mwenyewe ametuandalia. Hebu tusome Isaia mwanzo, Isaia 58. Somaji,
58 Isaya
kuanzia mstari wa 12.
inasema hivi: na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Naam. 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 Mwenye kurejeza njia za kukalia. Endelea.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato,
Kama ukigeuza miguu yako usihalifu Sabato,
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu,
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wa Mungu,
ukiita Sabato siku ya furaha
ukiita Sabato siku ya furaha,
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima,
siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana,
Endelea. Endelea. Aha. Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana.
nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka
Nitakupandisha mahali pa nchi palipo inuka.
inuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Aha. Aha. Kinywa cha Bwana kimenena hayo. Sasa naamini matamshi hayo tumesikia ni matamshi yake Mwenyezi Mungu mwenyewe, hayastahili kuulizwa maswali wala mtu kusema lakini lakini lakini. Ukisema utakuwa umekanusha maagizo yake Mwenyezi Mungu. Atakayeumia sio yeye, ataumia moyoni, ataumia rohoni kwa sababu umekosa kumtii, lakini mwenye kuangamia sio yeye, ni wewe. Hebu tuende katika kitabu cha Kutoka 28 hadi 11.
Inasema, Ikumbuke siku ya Sabato itakase,
Naam. Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Naam. Siku ya saba ni Sabato la Bwana Mungu wako. Sasa anaelezea ni kwa nini upumzike siku hiyo. Endelea.
Siku hiyo.